For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii wa muziki Ne-Yo ana watoto 7. Hawa amewapata na baby mamas tofauti tofauti, na mmoja baby mama huyo ni huyo aitwaye Big Said, ambaye katika kipindi cha mahusiano yao walifanikiwa kupata watoto wawili. Mtoto wa kwanza aitwaye Bryden walimpata wakiwa pamoja, yani kwenye mahusiano, na mtoto wa pili ni Brixton, huyu walimpata akiwa tayari amekwisha kuachana, na hicho ndicho kipindi ambacho mtoto huyu alipatikana wakati ambao Ne-Yo alikuwa penzini na aliyekuwa mkewe Crystal Renay, ambaye naye tayari amekwisha kutarakiana. Na moja sababu ya Ne-Yo kuachana mkewe huyo pia ni kile ambacho Crystal alidai kwamba Ne-Yo alikuwa akichapuka na wanawake mbalimbali, yani kwamba licha kwamba upo kwenye ndoa lakini alikuwa akihook up na wanawake tofauti tofauti. Lakini sio hivyo tu, kuhusishwa kuwazalisha wanawake wengine wakati ambao yupo kwenye ndoa, yani kuzaa nje ya ndoa. Sasa kilichochukua nafasi siku ya jana ni baby mama huyo Big Sad kumrekodi kwa siri Ne-Yo kipindi ambacho alikuwa akimrushia maneno makali sana live Instagram, hasa Big Sad huyo akimlaumu Ne-Yo kutokuwajibika upande wa watoto wake, ni kwa ajali kimalezi. Katika video hii baby mama huyo amesikika akimwambia Ne-Yo ya kuwa amekuwa na tabia mbaya sana Ne-Yo, tena mbele ya watoto wake, kwa kuigeuza nyumba yao kwa sehemu ya starehe, hasa kwa kuwaleta wanawake mbalimbali wakiwemo makahaba na watu tofauti tofauti na kufanya mambo ya ajabu sana kwenye mjengo huo, huku wakitumia madawa ya kulevya, pombe na vitendo vingine tu vya kiasherati, na vitendo hivyo Ne-Yo akivifanya huku watoto wake hao wakiwa ndani ya mjengo huo. Baby mama huyu amelaani sana vitendo hivyo vibaya vya Ne-Yo, huku akisema kwamba sio matendo mabaya tu na ya ajabu, bali ni hatari kwa malezi ya watoto wao. Sasa kwenye moja video kanasikia akisema kwamba sema ukweli, wewe ni nani? Waoneshe kwamba wewe ni nani kiuhalisia na kwa nini tumefika hapa. Waambie kwa nini tumefika. Unataka kunifukuza kwa nini? Kwenye video nyingine akanasikika akimuita Ne-Yo kuwa wewe ni DIDDY Junior, yani kwamba wewe ni mtoto ama mtoto wa Puff Daddy upande wa matendo, na ukizingatia kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi kumhusisha DIDDY tangu mwishoni mwa mwaka 2023 kuandamwa na kesi za unyanyasaji, lakini vitendo vya kiovu ambavyo alikuwa akivifanya kwa wanawake, hasa kwa kuwatumikisha kingono na hata kuwapiga. So Big Sad ameweza kureflect hicho kwamba Ne-Yo pia amekuwa akiyafanya matendo hayo. Hakuishia hapo, akasema kwamba ye ni next, yani kwamba baada ya DIDDY basi Ne-Yo anafuatia, na kuwa taarifa zake zinaenda mitandaoni, basi sio muda, kuna hatua ambazo zitachukua nafasi. Unataka makahaba nyumbani na watoto wapo hapa, unapenda makahaba, madawa ya kulevya, vileo nyumbani mbele ya watoto. Kila mmoja amemwomba kutokufanya hivi, lakini hataki kusikia kabisa. Pia akaweka wazi kuwa Ne-Yo alimbeba juu na kumpiga kwa chini, yani kumbamiza kwa chini pale ambapo alikuwa akimkemea kwa matendo hayo aliyokuwa akiyafanya, licha kuwa hakutaka kuinvolve polisi, yani kutoa taarifa kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Nataka utazame video hizi na usikie hiki ambacho Big Said baby mama huyu wa Ne-Yo ambacho anakisema na namna ambavyo Ne-Yo alikuwa amereact, yani alikuwa calm akijaribu pia kumtuliza baby mama huyu ambaye hakutaka kabisa kumsikia. Hii hapa ni SnS Management.
Tell them about the freak off, DIDDY Jr. DIDDY Jr., tell him about the freak off. He calling the police, y'all.
This makes you look crazy, not me.
He calling, no, I don't give a, listen.
But you look insane, not me.
I don't know. You know what you did. You body slammed me on the floor.
All right.
Come on, police, police.
Is that what I did?
Tell them the real you.
Okay.
Tell them the real you.
Hey, what's going on, everybody? This is Ne-Yo.
Tell them the real you. Tell them the real you. And why we're here today.
Sade is the mother of my two children. Has refused to leave my home, so I'm calling the cops to have them
Tell them why we're here today. Tell, shut boy, refuse to remove me. Why? Why?
because she's causing commotion.
Why? Because the commotion. How did the commotion start? What did we talk about? What did I ask of you?
Listen, all of that is irrelevant.
All of that is irrelevant.
Once you started throwing shit and getting loud and there's other pieces.
Okay, so you calling the police like
At this point, I give you my
a y'all, guess what?
police.
Over what? Over what? Because he want hoes over the house while his kids is here. Why you like to have hoes, drugs, and weed, alcohol, mushrooms, and tell these people the truth. Oh, shut the fuck up. You don't give a fuck about none of these kids. Do y'all see a fucking picture in this house of a fucking kid? He don't care about these kids. All he care about is doing drugs, drinking alcohol, fucking these hoes.
Turn on to the actual shit in the day.
That's what you care about. So let's go.
Yeah.
I'ma diddy bop the fuck up out of here. You and your freak off.
My
You can get back to your freak off in a minute.
who do?
You'll be next. You'll be next. You'll be next.
I mean,
You'll be next. Your stories will be coming out next. He gonna say my daughter crying. You gotta go. But the hoe gonna stay, huh? The hoe gonna stay? The hoe gonna stay? The hoe gonna stay?
excuse me.
The hoe gonna stay? The hoe gonna stay?
Excuse me. Come on now.
The hoe gonna stay?
You're doing a lot.
Huh?
Excuse me.
Why can't you just be at home with your kids?
Why can't you just get out my goddamn face?
Why you just can't be at home with the kids?
Excuse me.
Why you can't be at home with the kids?
Excuse me.
Is that hard for you to lay in the bed and lay down with your kids?
You want No, I've done it before.
No, you don't do it. That's the problem. That's why I'm here.
But the problem, the reason you're here,
And you know that. And you know that. And you know that, though. And you know that. And you know that.
and you know that, and I'm on that.
I'm on that. Shut up.
All right, cool.
Shut up. Shut your up.
You go right ahead and all that.
Man, shut your up.
You got all that.
Shut your up. Take care of your kids and shut the bitch.
I don't let you do it.
Man, shut the fuck up.
Cool.
Mr. Clean. Please stop playing with me before I slap the shit out of you.
Yo, you slap the shit out of me right
No, shut your ass up. Shut your, yeah, I know I'm gonna go to jail with you. That's why I'm staying far away from you.
now.
The police.
I already told you.
Police. Shut your up.
Yeah.
Pussy.
What I'm gonna do? Fight you? Fuck out of here.
You already did that.
Yeah, I did that.
Yeah, exactly.
That's why you on live. Lying, getting up on
Yeah. Shut up.